Siku hizo watu walitenda mambo yaliyowafurahisha. Akawa mmoja jina lake Mika, baada ya kuziiba fedha za mamaye maisha yake zikafunguka. Siku hizo watu walitenda mambo yaliyowafurahisha. Akawa mmoja jina lake Mika, baada ya kuziiba fedha za mamaye maisha yake zikafunguka. Mlawi toka Bethlehemu Yuda alipomjia Mika, akaruhusu aishi naye, naye akasema, Bwana Mungu atanitendea mema kwa ajili yako. Baada ya toba, Mungu alifungua njia ya wokovu wake, na si kwetu atatenda vivyo hivyo. Mlawi toka Bethlehemu Yuda alipomjia Mika, akaruhusu aishi naye, naye akasema, Bwana Mungu atanitendea mema kwa ajili yako. Baada ya toba, Mungu alifungua njia ya wokovu wake, na si kwetu atatenda vivyo hivyo.
Heri mtu yule anayetubu dhambi zake anazotenda, atakuwa huru Yesu akimpa msamaha kwa neema yake Bwana Mungu. Na azifichaye, ole ole kwake, kwa maana atapotea. Heri mtu yule anayetubu dhambi zake anazotenda, atakuwa huru Yesu akimpa msamaha kwa neema yake Bwana Mungu. Na azifichaye, ole ole kwake, kwa maana atapotea.
Mlawi toka Bethlehemu Yuda alipomjia Mika, akaruhusu aishi naye, naye akasema, Bwana Mungu atanitendea mema kwa ajili yako. Baada ya toba, Mungu alifungua njia ya wokovu wake, na si kwetu atatenda vivyo hivyo. Mlawi toka Bethlehemu Yuda alipomjia Mika, akaruhusu aishi naye, naye akasema, Bwana Mungu atanitendea mema kwa ajili yako. Baada ya toba, Mungu alifungua njia ya wokovu wake, na si kwetu atatenda vivyo hivyo.
Mlawi
Mlawi toka Bethlehemu Yuda alipomjia Mika, akaruhusu aishi naye, naye akasema, Bwana Mungu atanitendea mema kwa ajili yako.
akaruhusu atanitendea mema kwa ajili yako.
Baada ya toba, Mungu alifungua njia ya wokovu wake, na si kwetu atatenda vivyo hivyo.